Daudi, mambo vipi?
Mambo shwari.
Bwana, hongera kwa ushindi, mmeweza kufanikiwa kwenda hatua ya robo finali kwa kuondosha Biashara United kwa magoli 2-1 katika uwanja huu wa Mkapa. Kwa namna ambavyo umetazama kikosi chako, ushindi mliopata unaupokea vipi?
Nimeupokea kwa furaha kubwa, kwa furaha kubwa sana kwa sababu safari tumehakikisha tumepania lazima tuhakikishe kila mchezo kwetu sisi kama mashabiki tuenda kusapoti kwa nguvu zote kuhakikisha Yanga tunapata ushindi mpaka tuchukue kombe la Azam Sports Federation Cup pamoja na kombe la ligi kuu. Hii ni kweli nia tunayo na tumepania kweli, ndio maana ukaona kwamba tumepata ushindi siku ya leo mzuri, japo mwamuzi alijaribu kidogo kutuminya, kutubana, kuhakikisha kwamba tusipate matokeo mazuri, hata hasa yule linesman namba 1 uliona kabisa asilimia kubwa Yanga kitakwenda kufunga. Tuseme kwamba kwa kifupi alikuwa anachezesha chini ya kiwango kuhakikisha Yanga tunapoteza mchezo, lakini alikuwa anachezesha mpira ule.
Umejuaje kama ni chini ya kiwango?
Mimi naona kwamba uwezo wake kuchezesha mpira ule linesman bado ni mdogo sana. Angalia hata ile nafasi ambapo ilikuwa ni goli, mtu anaenda kufunga goli anasema offside, lakini offside ile ilikuwa inatoka hapa, wakati ukiangalia marejeo ile picha moja kwa moja ilikuwa haikuwa offside. Haya, achana tukio lile, matukio mengi yalikuwa yanafanyika, anacheza, yani akawa anajitahidi sana kulazimisha Yanga tuweze kupoteza mchezo, lakini Mungu alikuwa upande wetu, ndio maana tumeweza kupata ushindi. Ambapo yule linesman alikuwa anamchanganya mpaka mwamuzi wakati akawa anatoa maamuzi ya ajabu ajabu. Nashangaa wameenda wamepata semina juzi, kama sikosei juzi na jana, na imeanza leo, lakini naona kama vile kule wanaenda kumaliza chakula tu na kutumia pesa za serikali kupitia Wizara ya Michezo, kwa sababu mimi walichofundishwa sioni kama hao kweli, kama hao waliochezesha leo waamuzi wao walihudhuria ile semina.
Ni leo, semina imeanza leo.
Mimi naona kama vile walienda pale kumaliza tu ada, yani hela ile ambayo inatumika, kwa sababu kuna hela ambayo gharama ambayo inatumika ile inakuja kutumika.
Lakini kuna shida ambayo mimi pia nakuwa naiona. Maanake sheria hizi za offside zinakuwa zinabadilika mara kwa mara.
Ndio
Nyinyi kama mashabiki mmekuwa mnafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba unazifahamu? Kama wewe unaifahamu sheria labda ya offside?
hizo sheria nazifahamu, kwa sababu ukija kuangalia ule mpira golikipa kwanza yule golikipa pale mpira wa kipa ameshacheza.
Zinasemaje kwanza kuanzia ile pale tu? Tuchambue kuanzia ile ya leo.
Kipa akishacheza ule mpira inakuwa sio offside tena, offside inakuwa ishakufa. Kwa sababu pale kipa tayari akishaupangua hivi tayari ameshaivunja kama kulikuwa na offside yote ambayo ilikuwa mwanzo. Sasa ule mpira kipa katema, Mayele anataka kufunga goli, lazima anainua kibendera kwamba ni offside. Anaitafsiri vipi offside hiyo wakati ile tunaangalia hata mpira kutoka mataifa ya nje, ligi za nje tunaangalia kila siku na sheria zile tunazisoma kupitia mitandao ya kijamii kila siku. Offside, golikipa akishapangua ule mpira anakuwa tayari ameshaucheza, ambapo kama kuna mchezaji yote ambaye yuko wa timu pinzani anaruhusiwa kufunga na ikawa ni goli halali. Lakini angalia pale nafasi jinsi ilivyotokea ile tukio, ndio inaonyesha kabisa kwamba kama yule naye linesman yule line namba 1, achana yule mwanadada huyu line namba 1 ambaye alikuwa upande huku namba 1, anaonyesha kabisa kwamba kama alihudhuria ile semina amefeli, yani kwamba
Kwa hiyo maanake kama kwenye mtihani kama ana 100 ya 100 unampa ngapi?
katika 100% yule kapata 0, yani kama 0, kama division katika ile division 4 kapata ya mwisho kabisa ile 0, ambapo yani anastahili kama ni nyumbani mtoto ambaye yani bogus kabisa yule, yani hana kitu kabisa. Ndio ni sawa na yule jinsi alivyochezesha.
Ndio.
Mwamuzi wakati alikuwa anajitahidi, lakini alikuwa anajitahidi sana kurudi katika mchezo kutafsiri zile sheria, lakini naye alifikia kipindi akawa anapotea kutokana na anakopi na kupesti kutoka kwa laini namba 1. Hilo ndo kosa kubwa ambalo lilikuwa linafanyika. Lakini mimi niwaombe tu, niwaombe bodi ya ligi, niwaombe TFF, kama inawezekana, sio lazima walazimishe wachezeshe hawa watoto hawa ambao wenye uwezo mdogo wa kutafsiri sheria au wanaochezesha mpira kwa kupitia maelekezo ya watu fulani fulani. Tunachoomba sisi watafute hata waamuzi kutoka nje. Watafute waamuzi kutoka nje waje wachezeshe hii ligi na haya mashindano ya hapa. Ikishindikana hapo, watafute wale waamuzi wa zamani. Mbona zamani kulikuwa na waamuzi wazuri kama kina Mbaga?
Yaani kama waamuzi ambao walichezesha jana kwenye kombe la shirikisho kwenye mechi ya Simba.
Achana na wale, yani achana, sio lazima wachukue kutoka mbali, wachukue hata wa nchi jirani, wakachukua hata hapo Kenya, wakachukua hata hapo Uganda ambao ni majirani zetu, kwa kupunguza zile gharama. Wachukua hata jirani zetu, hata Wakongomani, hata wa Malawi hapa sio mbaya, wakachezesha mechi. Lakini sio kwamba wanachezesha waamuzi hao wasambaa, wana kila siku wanakuwa kazi yao ni yale yale tu. Angalia yule msamba mwingine yule, ile mechi ya juzi nadhani wenyewe mliona.
Baba.
Alafu na tuseme tu kwa kifupi kwamba
Wapo watakuwa wamekusikia, wasemaji wenu waliwasemea pia, lakini tunataka tumzungumzie Fiston Mayele.
Fiston.
Amefunga leo katika mchezo wa leo, lakini watu wanasema bwana cha dawa cha dawa katika kila.